You are watching B.boyfidyTV. Like, subscribe kisha turn on notification. Asante.
Juzi nimetengeneza kipindi kipya cha Uswazi Talent nikiwa na Chiddy Benzi na kitaruka Jumapili hii saa 1 usiku. Kwa hiyo tukutane tafadhali. Katika moja ya mazungumzo yetu nilimwambia Chiddy kuwa yeye ni miongoni mwa wasanii wachache mno nchini Tanzania ambaye ameshawahi kushirikishwa na mahasimu wote wawili wa Bongo Flava, yani namaanisha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Diamond alimshirikisha Chiddy kwenye nyimbo itwayo Nalia na Mengi, ambayo Alikiba naye akamshirikisha katika nyimbo itwayo Far Away. Nikamwambia Chiddy kuwa katika nyimbo zote hizo aliweza kuwapa verse kali za moto, yani nyimbo zote aliweza kuzitendea haki kwa kuzipa verse kali sana, yani verse kali mno. Akakuwahi kuandikwa katika katalogi yake ya kimuziki, yani katika mashairi yake ya hip hop. Katika kuwazungumzia Chiddy Benzi akasema kuwa hazani kama Ali na Diamond Platnumz kuwa wana uadui huo ambao wengi tumekuwa tukiufikiria. Akasema kuwa kuna watu kwenye muziki hapa Bongo wana bifu za kweli kweli, lakini huwezi ukawazungumzia Ali pamoja na Nasi. Hizi ni za ndani za watu wa industry. Na mimi nimechekecha maneno ya Rashid nikaona kuwa Rashid anaweza kaa sahihi tu kwa sababu nyingi. Kwanza ujue uhasama wa Diamond Platnumz pamoja na Ali umechagizwa na presha kubwa ya biashara. Wakati mwingine ni watu, media au kundi la timu fulani kutengeneza ile pressure, lakini sio kwa mambo yao binafsi. Maana kuna wasanii wengine wakubwa tu ambao wameingia katika bifu baada ya kugombana, kudhulumiana mali, pia kunyang'anyana wenza na mambo mengine binafsi zaidi. Lakini historia haionyeshi kuwa Diamond Platnumz pamoja na Ali kuwa waligombana kupitia mazingira tofauti au mazingira binafsi kama hayo. Ni kwamba tu ulitokea ushabiki na upinzani kati yao. Pande mbili zinazowakubali basi zikaanza kutambiana nani mkali, nani zaidi, nani bingwa, basi wakajikuta nao wana catch feeling mpaka leo mambo yamebakia kama yalivyo. Na ndo maana mara nyingi tu Diamond ameshawahi kuonyesha nia ya kutaka kufanya biashara na Ali. Japo wakati mmoja Ali alionyesha kulielewa wazo hilo, lakini mwaka jana wito wa Diamond Platnumz kwa hasimu wake ulipokelewa kwa kauli nzito, ambapo Ali aliweza kusema maneno mengi tu ikiwemo ni kome na nini nini, lakini unakumbuka ile posti aliweka Ali katika Instagram wakati ule wa Wasafi Festival. Lakini naamini ni nguvu ya upinzani tu inawatawala. Na naungana na Chiddy Benzi kuwa hakuna uadui mkubwa wa kutisha sana kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Na ndio maana kuna watu wengine wamewahi na au wana ukaribu na watu wote wawili, yani Diamond pamoja na Alikiba, yani ni mshikaji wa Alikiba na pia ni mshikaji wa Diamond Platnumz. Na maisha naenda kama kawaida. Nimekuandalia watu hao ambao wana umuhimu mkubwa sana kati ya wote wawili, yani Diamond pamoja na Alikiba. Queen Darleen. Queen Darleen ni dada yake Diamond Platnumz. Wawili hawa wanachangia baba, Mzee Abdul. Lakini jina la Queen kwa wengi halikuanza kujulikana kwa kupitia undugu wa wawili hawa. Lilijulikana kwa kupitia wimbo wa Queen Darleen aliomshirikisha Alikiba takriban miaka 10 iliyopita. Wimbo ulikuwa unaitwa Wajua. Wote wawili walikuwa bado makinda kwenye music kipindi hicho, japo walifanikiwa kuachia ngoma kali na iliyotamba sana kwa kipindi hicho. Na tena hawakutumia watu wengine katika video hiyo kubeba ujumbe uliogusiwa katika video hiyo, bali walichukua nafasi hiyo kama mtu na mpenzi wake. Najua unanipenda ila unanihanda, najua ukinishika tetemesha na roho unanirusha pagawisha, akisikika Queen akiimba katika wimbo huo, nyimbo ikipigwa katika studio za G Records. Huu ni moja kati ya wimbo bora sana za Queen Darleen. Enzi hizo hakuna alikuwa anajua kuwa kuna kijana anaitwa Nasib Abdul ambaye atakuja kuibuka na kuwa maarufu sana na kumshinda hata dada yake alikuwa ameshafanikiwa kimziki kipindi hicho. Maisha yalienda kasi, Nasib akawa Diamond. Ikabainika kuwa yeye na Queen ni watoto wa baba mmoja. Queen akawa msanii wa WCB na hapo ndipo ukaribu wake na Ali ulipofifia. Katika mahojiano ya mwaka 2018 katika TMTV, Queen aliulizwa kuwa angependa kufanya kazi na Ali, akasema kuwa asingependa kulizungumzia swala hilo. Ni wazi kuwa mambo yameshabadilika.
Vyovyote vile, licha ya damu kuwa nzito kuliko maji, lakini Ali atabaki kuwa ni mtu mwenye historia kubwa sana katika maisha ya Queen Darleen kimziki, na Nasibu Abdul atabaki kuwa kama mdogo wake aliyebadilisha mziki wake na maisha yake. Na si yeye tu, amekuwa akibadilisha maisha ya ndugu zake wengi. Ila so Queen Darleen tu ambaye alikuwa kwenye maisha ya Diamond Platnumz kimziki, lakini wapo wasanii wengi ambao washapita katika maisha ya Diamond Platnumz kwenye mziki na kuondoka. Wasanii hao ni kama Wema Sepetu, amekuwa Ommy Dimpoz, amekuwa Hamisa Mobetto na wasanii wengi tu ambao walishakuwa marafiki wa Diamond Platnumz kipindi hicho na kuondoka. Basi nikwambie tu endelea kutazama habari zetu na nitakuwa sina la ziada mpaka hapa. Nikwambie tu ambaye bado hujasubscribe channel hii, please make sure una subscribe hapo chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele inayokuja hapo kutana na notification, huwa wa kwanza kupata habari zetu hizi na nyinginezo. Nikwambie tu kama una mawazo yako nayo unaweza kuacha comment yako hapo chini ya uwanja wa comment hapo chini ya video hii, ukawa umetisha kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kugonga likes kwenye video, usisahau kusubscribe na hivyo yani. Nikwambie tu endelea kutazama habari zetu na enjoy.